Hujambo ndugu mtazamaji katika studio zetu za Cambridge TV. Jina langu ni Suzy Kunaniego. Kwenye studio tuna walimu wawili kutoka shule ya msingi ya Langas mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Naam. Naomba mtueleze mnaitwa nani na pengine mnafunza shule ya upili ya shule ya msingi ya Langas, mnafunza katika madarasa yepi na pia pengine masomo yepi ambayo mnayashughulikia. Kwanza kabisa mwalimu, tueleze jina lako.
Asante sana, nashukuru sana, shukrani sufufu kwa ajili ya siku ya leo. Ningependa tu kusema kwamba jina langu ni Mwalimu Matthews Areka kutoka katika shule ya msingi ya Langas, na pengine tu tukirejelea baadhi ya somo ambazo nafunza, nafunza Kiswahili, nafunza hisabati, nafunza somo la jamii pia na mengine zaidi ambayo nikipewa nifanye nitafanya, kwa sababu mwalimu siku zote hachagui siku na hachagui somo la kufunza, anapewa kwa sababu ni mwalimu, anaingia darasani na kufanya kazi yake. Asante.
Asante sana mwalimu Areka.
Naam.
Upande wa kulia pia na mwalimu pia kutoka shule ya msingi ya Langas. Mwalimu, jieleze.
Naam, asante Bi Susan, jina langu ni Mwalimu Njenga. Mimi ni mwalimu wa masomo matatu. Somo la kwanza ambalo nalienzi sana ni somo la Kiswahili. Somo la pili ni somo la jamii na somo la tatu ni somo la creative art ambayo ni sanaa ya ubunifu.
Asante sana mwalimu Njenga. Mtazamaji, kwamba cha muhimu hapa studio kwamba tunataka tuzungumzie kuhusu mtoto wetu, na naposema mtoto shuleni namaanisha awe ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike. Naam, cha muhimu sana pia nataka tuzungumzie jinsi ya kushauri hawa watoto. Naona kwamba wengi wamefunga shule, wengine bado angali shule na huenda wakafunga juma lijalo. Jambo ambalo tunataka kuuliza mwalimu, hawa wanafunzi wamefunga shule, ni nini kipi ambacho mmejaribu kuwaelezea ili wakienda nyumbani waweze kufanya ili wanaporudi shuleni wao wako sawa? Mwalimu.
Naam. Asante sana kwa fursa tena. Katika shughuli ya elimu kuanzia mwaka ulipoanza Januari, pengine naweza sema shughuli hiyo imekuwa ni shughuli ya nipe nikupe kati ya mwanafunzi, mzazi na mwalimu. Hasa kabisa imekuwa ni shughuli ya mzazi na mwalimu. Walitukabidhi wanafunzi wao au watoto wao wakiwa katika hali iliyoimarika. Na pia itakuwa ni jukumu letu kama walimu, watakapokuwa kwenda nyumbani, tuwarejeshe wale wanafunzi katika hali hiyo hiyo ya ambayo walituachia ama ambayo walitupatia wakiwa shuleni. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu kubwa zaidi ya mwalimu kujizatiti kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyu alipokuja shuleni alikuwa katika hali nzuri na umemlea, muhula ndio umetamatika, na pia unahitaji kumregesha nyumbani akiwa katika ile hali ambayo aliingia nayo shuleni. Kwa hivyo inapatia walimu kazi zaidi na pia kujituma kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafika nyumbani akiwa sawa. Kwa hivyo sisi upande wetu tumejaribu sana kama walimu wa Langas, tumejaribu na kufikia sasa pangekuwa pana tashwishi au shida yoyote, tayari bwana mwalimu mkuu angekuwa amekwisha tupigia simu akituuliza maswali kuhusu jinsi wanafunzi walivyo. Lakini kwa sababu tujapokea simu mwalimu mkuu kuuliza maswala kama hayo, pengine mwanafunzi alifika nyumbani akiwa hivi, tunashukuru kwamba tumejaribu kama walimu kufanya kazi yetu na kuwaregesha wanafunzi nyumbani wakiwa katika hali sawa. Na tuna imani kwamba wako sawa mpaka sasa, kwa sababu wangekuwa hawako sawa tungekuwa tayari tumepokea simu ambazo zingekuwa zinatupatia hali ya kuwa na wasiwasi kidogo.
Naam.
Aha.
Asante Bwana Areka. Na mwalimu Isaac, nakumbuka kabla tuje hapa studio kule nje tukikuwa tukiongea ukasema kwamba wewe ni mwalimu wa grade ya 7, 8 hadi 9. Hawa wanafunzi wameenda nyumbani. Kuna mambo yapi ambayo pengine uliweza kuwaeleza ama kulikuwa na kazi yote ambayo uliweza kuwapa hawa wanafunzi? Kwa sababu tunajua kwamba majuma matatu ni mengi kwa mwanafunzi yote yule. Mwalimu, karibu, katueleze.
Asante Bi Suzy. Kwanza ningependa kusema katika mfumo huu wa umilisi ambao ni CBE, tumeweza tukiwa shuleni kuwafunza wanafunzi kufanya kazi kulingana na uwezo wao.
Naam.
Wanafunzi hao wamekuwa wakijituma kweli kweli, na kama walimu tumeweza kuwashughulikia mambo, wameweza kutathminiwa na tumeona kwa kweli wako sawa. Pia sisi tuna furaha sana. Kutokana na kuwa nafunza gredi ya 7, 8 na 9, tunawakabidhi wanafunzi hawa nyumbani. Ikumbukwe ya kwamba iwapo wanaenda likizo si kumaanisha ya kwamba wao wameenda tu kupumzika, kwani wakipumzika sana labda watajipata katika mambo mabaya. Kwa hivyo tumeweza kuwapa kazi ambayo wataenda kufanya pale nyumbani, na pia tumewapa ushauri kuwa ni vyema kujifunza ujuzi mpya wakati wapo nyumbani. Wanaweza kuwa labda wanatumia mitandao, wanachukua wanaangalia video vya wapishi wakipika, na hivyo pia wao wanaanza kujifunza ujuzi mpya wa kupika, labda ujuzi wa kutengeneza vitu fulani. Mfano, nimemuona mwanafunzi mmoja ambaye ameweza kutengeneza video kutokana na ubunifu wake. Hivyo nafurahia sana kuwaona wanafunzi wakiwa likizoni, na natumai ya kwamba likizo hiyo haitakuwa tu bure.
Asante sana mwalimu. Na pia kuna wazazi wetu ambao wako nyumbani pia ni wanatutazama hivi leo. Walimu wako kwenye studio na kuna jambo ambalo pengine walimu wangeweza kuelezea wazazi kwa sababu mna hawa watoto nyumbani na walimu wanasema kwamba kama Bwana Reka alisema kwamba wanaporudi shuleni wangetaka watoto wao wawe sawa. Na pia pengine unaweza kuongea kuhusu pengine uhusiano wa wazazi, wale majirani, ili pengine hawa watoto wakija shuleni wasiwe pengine wamepotoka. Bwana Reka.
Asante, asante sana. Ikilengwa kuwa unapoangalia shule yetu mahali ambapo iko katikati ya, au tunaweza sema iko katika mji au maeneo ambayo sana zaidi kuna baadhi ya vitu ambavyo hufanyika na wengi huchukulia ni vitu vya kawaida.
Naam.
Lakini napofika kwa mwalimu, vitu vile kama vile masuala ya ulevi, masuala ya utumiaji wa mihadarati ipo karibu na wanafunzi wetu, hasa katika maeneo yale ya Langas. Kwa hivyo usipojizatiti ama usipochukua nafasi bora ya kumsaidia mwanafunzi na kumwelekeza, kumpatia njia iliyo mwafaka, basi huyo mwanafunzi atapotea.
Naam.
Na atakapopotea, mzazi hatajilaumu, atalaumu mwalimu kwa sababu anasema mimi nilileta mtoto wangu hapa apewe tabia, asaidiwe awe sawa. Lakini sasa walimu itakisiwa kwamba mwalimu amefeli katika jukumu lake.
Kabisa.
Kwa hivyo tumelivalia njuga swala hilo la kuhakikisha kwamba mwanafunzi anawekwa katika njia panda. Kama ni nafasi kupewa nafasi ya kutembea, unaangalia. Lazima mzazi pia ujue mienendo ya mtoto wako, jua baadhi ya marafiki ambao wanatembea na mwanao, kwa sababu marafiki ndio waharibu wengine.
Aha.
Mtu hawezi haribika peke yake. Hatunakaa tu hivyo tunasema wacha leo niharibike. Hapana. Lazima huyu mtoto aliona tabia fulani kwa mwingine na akapenda kuiga tabia zile. Kwa hivyo nafasi ya mwanafunzi, nafasi ya mzazi kunradhi, inaingilia pale ambapo unastahili kufuatilia mtoto wako, ujue anafanya nini kila wakati, anafanya nini. Na pengine kuna mzazi ambaye anatutazama siku ya leo, anasema mimi nitakaa na mtoto siku nzima nikimwangalia, napaswa kwenda kazini kutafuta ili naye apate posho, apate lishe, ale vizuri ili kesho yeye apate nafasi bora ya kurudi tena shuleni. Mimi nataka nichukue fursa hii pia kuzungumza na mzazi, kwa sababu iwapo utapeana nafasi yako yote kwa kazi na umsahau mtoto, mtoto aende apotee na atokomee kule, basi hii kazi ambayo unafanya ya kuleta chakula nyumbani na kuleta pesa, utakuwa unamfanyia nani?
Kabisa.
Tayari ameshapotea. Kwa hivyo mzazi, chukua jukumu pia ya kuwa na mtoto wako, ujue jinsi alivyo, kwa sababu mara nyingi sana unapoangalia mtoto, ni sisi walimu ndio tunajua tabia za mtoto zaidi ya mzazi.
Kabisa.
Na unapoangalia mtoto akiwa nyumbani, tabia zake za nyumbani ni tofauti na zile za shuleni. Anapotoka shuleni akwenda nyumbani, anavaa tabia za kwao, anakwenda nazo. Utawasikia walimu mara nyingi sana wakisema, Iwapo una tabia za kwenu, iwache pale kwenye lango kuu, alafu uingie shuleni, valia tabia za shule kwetu.
Za shuleni. Ehe.
Mara nyingi imefanyika. Na jambo hilo mimi huwa nakisia kwamba jambo hilo linamwathiri mwanafunzi kwa sababu anajua, oh, kumbe napaswa napoingia shuleni tabia zangu zile mbovu za nyumbani niwache hapa.
Mhm. Ziache. Ehe.
Alafu nivalie tabia nzuri za shuleni, kuwaheshimu wenzangu, kukaa na wenzangu vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo inamwathiri kinamna fulani kwa njia chanya ambayo inamsaidia siku za usoni. Anajua kumbe kuna mipaka katika maisha.
Kabisa. Kabisa.
Napoenda mahali fulani, napaswa nijue mahali pale kuna sheria na kanuni ambazo zinaniongoza.
Aha.
Nafaa nizifuate, na nitakapovunja mojawapo ya sheria zile, basi kuna adhabu ambayo nitapata.
Mhm. Kabisa.
Wacha wanafunzi wetu wajue katika kila hatua tunayofanya, lazima tujue tunapofeli kujukumika au kutekeleza wajibu fulani ambao tumewachiwa, kuna adhabu ambayo zaidi sana mzazi huwa anasema adhabu atafunzwa na ulimwengu.
Yeah. Okay.
Ombi langu kwa mzazi, usiwahi zungumza ukasema wacha afunzwe na ulimwengu. Ulimwengu huu ni darasa ambao ukiwachia, darasa ambalo ukimwachia mwanafunzi wako au mtoto wako ajifunzie pale, hautampata tena.
Naam.
Atapotea zaidi. Kwa hivyo chukua jukumu kama mzazi, muonyeshe njia na uzungumze naye. Kuweni na mazungumzo ya moja kwa moja na mtoto wako.
Mhm.
Usimtumie mtu ama jirani akuzungumzie ama azungumze kwa niaba yako kwa ajili ya tabia ya mtoto wako.
Naam, Bwana Reka ametueleza kwamba nilipomwelewa kwamba wazazi tuwe karibu sana watoto wetu ili tujue ni tabia zipi ambazo pengine wamezikopa kule nje.
Ndio.
Na pia nakumbuka nikiwa mwanafunzi na pia nikiwa mzazi kwamba tunaambiwa kwamba rafiki wa mzazi wa karibu kwa mtoto wake ni mwalimu. Kwa hivyo ukikuwa karibu na mwalimu, utajua yale ambayo yanaendelea na pia atakueleza utafanya vipi. Kwa hivyo wazazi ambao mnatutazama leo kwamba tuwe karibu na watoto wetu, wakija nyumbani tusiwadekeze sana, lakini tuwaongoze. Bwana Isaac, naambiwa kwamba siku hizi, zamani kidogo tulikuwa tunaambiwa kwamba watoto walemavu wana shule zao.
Mhm.
Naambiwa kwamba walikuwa wanaziita sijui special schools, na pia siku hizi wanasema kuna sijui special unit.
Mhm.
Lakini naambiwa kwamba pia kuna ile inaitwa inclusive education, ambapo kwamba wanasema kwamba hata mtoto akiwa na ulemavu atasoma pamoja na nini?
Mhm.
Na wale ambao hawana ulemavu.
Mhm.
Pengine tu kwa wazazi utawaambia nini? Kwa sababu kuna wale wazazi kidogo wanawaficha watoto nyumbani, wanasema hataenda katika hii shule ya msingi kwa sababu watanicheka.
Mhm. Mhm.
Ehe, utasema nini mwalimu?
Naam, swala hili la ulemavu ni swala ambalo ni nyeti sana na kwa hivyo ni vyema kuzungumzia. Kwanza nataka kushukuru serikali na mfumo wa elimu ambao umewezesha walimu wanaojifunza kwanza kusoma masomo yale ya special unit.
Ehe.
Hivyo walimu ambao wanatoka shuleni na kuja kufunza sasa wanaweza kutangamana na watoto walemavu kwa njia nzuri. Kwa mfano shule ya Langas ni shule ambayo inahusisha kila mtu.
Mhm.
Ni furaha yangu kuona watoto walemavu wakati mwingine wanatumiwa kushona vitu kadhaa. Na pia walimu kama Bi Susan, kuna wakati ambao nilikuona ya kwamba uliweza kununua chondo ambacho mwanafunzi mmoja mlemavu aliweza kununua.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Hivyo iwapo kama mwalimu anajionyesha kama mfano mwema, wewe mzazi ni jukumu lako mtoto atakapokuja nyumbani awe mlemavu.
Mhm.
Na kuomba mzazi, si vyema umfungie kwa nyumba, useme ya kwamba huyu ni mlemavu, hafai kuonwa na mtu yoyote.
Mhm. Mhm.
La hasha, mwache atangamane na marafiki zake, wajuane, ajue ya kwamba watu wanaweza ibua hisia tofauti tofauti.
Mhm.
Na pia ni vyema ieleweke ya kwamba wazazi, majukumu yenu ni mengi sana. Na wakati mtoto anakuja nyumbani, wewe jaribu kumfunza tu mambo kadha wa kadha. Usimwachilie kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Kwa sababu
Mhm.
hebu fikiri mtoto huyu ana ulemavu, kisha wewe umemwachia mitandao ya kijamii ambayo kwa kawaida tunajua mitandao ya kijamii nchini Kenya, jinsi mambo yanafanywa kule.
Mhm. Ehe.
Utawapata kuna wale tu hawana ule utu, wanamtusi mtoto mlemavu.
Ehe.
Hivyo ni vyema kuondoa pia kwa mitandao sana. Kama anautumia mtandao iwe kwa wakati ambao mzazi ako pale.
Kabisa. Anamuongoza.
Naam, awe na mwongozo wa mzazi.
Ehe.
Na pia jamii ikumbukwe ya kwamba Ulemavu si udhaifu.
Mhm. Mhm.
Ningependa jamii imuone huyu mlemavu kama mtu ambaye anaweza saidia nchi, kama mtu ambaye kesho yake haitegemei leo sana sana.
Mhm.
Si kumaanisha yeye ni mlemavu leo ya kwamba kesho hataweza kufanya jambo fulani.
Mhm. Aha.
Naam.
Asante sana mwalimu. Umezungumzia kuhusu wanafunzi walemavu, mwanafunzi mlemavu. Wao pia wana mchango mkubwa katika jamii. Nasema kwa nini? Kwa sababu kwa sasa namhadhiri mwalimu wangu katika chuo kikuu cha Moi, anaitwa Bi Yungu Yungu. Yeye haoni, lakini ni mwalimu mzuri sana ambaye hufunza, wanafunzi wanampenda.
Mm.
Mara nyingi sana yeye ndiye huwa anatuongoza. Pia utapata kwamba waathiri wengine pia wakitaka pengine waelekezwe, watamtafuta yeye.
Naam.
Ni mwalimu ambaye haoni katika chuo kikuu cha Moi, lakini unaona kwamba anachangia pakubwa katika jamii.
Mm.
Amechangia pakubwa katika jamii. Kwa hivyo kwamba ningependa kusema kwamba wazazi ambao mnatutazama wakati huu, jua kwamba watoto wenu wanapokuja nyumbani, kuweni karibu na wao.
Mm.
Be very close to them ili muweze kuona ni yepi, na pia wakati mwingine wakumbushe kwamba wanapofunga shule si mwisho wa kusoma.
Mhm.
Waeleze, waelekeze, wadurusu kazi zao, na pia huenda walikuwa wamepewa pengine kazi ya ziada na walimu. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru nyinyi walimu na pia na mwalimu wenu mkuu Bwana Daudi Nyongesa ambaye amewaruhusu, na pia wale walimu wengine ambao pia wamechangia mambo fulani fulani ili pia mkaja kwenye studio zetu.
Mhm.
Kwa hivyo nasema karibuni sana.
Naam.
Mnakaribishwa tena wakati mwingine mje tuchangie mambo ya hawa watoto wetu.
Asante.
Kwa hivyo mtazamaji, tumefika kwenye kikomo cha tumtunze mtoto akija nyumbani kwenye likizo.
Asante.
Narudisha hii kwenye mkurugenzi wetu ambaye amekuwa mwelekezi wetu. Hadi wakati mwingine nasema ni asante.